Mbona unaonekana una wasiwasi sana? Kuna sehemu unawahi?
Naelekea nyumbani.
Vipi, kuna tatizo?
Hapana, kuna mtu amenipigia simu, kuna wageni nyumbani.
Basi sawa.
Vipi? Umefanikiwa kazi yangu?
Kazi yako nimeshafanikiwa. Nimeifanya kwa uweledi. Na mzigo nao hapa. Huu hapa.
Tulia. Eka humo. Hongera sana. Nikupe hongera kwa kuifanya kazi kwa usahihi. Na umenifurahisha sana leo. Karibu wenyewe tunachambua matembele.
Naona sijui kama ataisha leo. Maana naona mengi.
Hamna, yataisha haya. Vipi? Hakuna mtu yoyote aliyekuona?
Anione mtu. Nakwambia nimefanya kazi kwa umakini.
Hongera sana. Yaani hongera sana sana sana. Na nikuahidi, kitu unachokitaka kutoka kwangu nitakifanya kwa usahihi na utafanikiwa.
Haya, asante. Mimi naona nikuache.
Yaani mama huyu yuko vizuri huyu mama. Kila ninapomtuma kazi yangu anaifanya kwa weledi. Yaani kama shule, basi huyu mama ni chuo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni kawaida kwa binadamu pale ambapo anataka kuuliza jambo kuanza na neno samahani, lakini mimi nahitaji kujua katika huu mtaa wenu ni wapi ambapo kuna nyumba ya ibada?
Ukinyosha na hii barabara mbele pale utakuta njia panda, unaingia kulia. Pale ndo kuna nyumba ya ibada. Hapana. Kwenye huu mtaa wetu kuna mashehe, lakini ushehe hapana. Mbona vitabu vya dini vinasema kuna vitu Mtume alikuwa anapaka mdomoni, kwa maana kusema ni sunna. Ushehe gani mdomo umempauka hivi huyu? Alafu ile kofia la kijani, mkanzu mweusi ule na jua hili hata sikii joto. Ah! Ukuta alikuwa hali.
Vipi dadangu, unajisikiaje na hali yako?
Nashukuru Mungu, naendelea vizuri.
Vipi mabadiliko yote hujayapata?
Yaani ninavyokuambia leo nimetoka kuzurura huko magengeni, yaani ile dawa imenisaidia. Wewe acha.
Basi ile dawa itakuwa ni nzuri. Wewe endelea kutumia tumia hivyo hivyo.
Hivi umempata wapi huyo mtu? Maana anaonekana fundi. Yaani kama inawezekana mdogo wangu nipeleke nikamuelezea na haya mengine.
Nitakupeleka, lakini tumia kwanza hiyo dawa.
Basi sawa, basi nisaidie kuosha vyombo na wewe.
Mwenzangu, vyombo nimeviacha huko nyumbani. Ngoja mimi niende Jua hilo, si unaona?
Haya ndugu yangu.
Haya, ugua pole.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Nina uhitaji na maji ambayo yanafaa kunywa. Unaweza ukanipa?
Ndiyo.
Basi naomba unipe. Umenisaidia na mimi naomba nikusaidie. Usiku wa leo najua kuna mahala unataka kwenda. Utakapoenda nenda na hiki kitu, usipuuzie, ni muhimu.
Ashem lake.
Mambo Shem, kwa poa za kwako.
Safi, uko poa? Freshi. Ah, naona piga piga tizi nini?
Hey, Shem, si unajua sasa nipo ukingoni tena.
Bro yupo huko?
Hey, nilimuacha yeye.
Yaani hizi mbio zote hizi na mwai yeye na mchongo naye, si unajua mishe zetu.
Basi poa Shem.
Ah, kweli. Sisi tunasubiria tu Mungu afanye heri, mambo yawe hivi.
Ah, kikubwa dua tu shemeji yangu. Haya, ngoja nifanye mazoezi hapa.
Ah, basi ngoja mimi nikamcheki jamaa sasa tuna mishe zetu unajua.
Baridi.